Awo, naitwa Sanchez Mali hapa.
Ni bad girl Iviona mwenyewe.
Na kama unatujoin for the very first time, hii ni Shujaaz TV, na vile si kuambia manze, kazi yetu ni kuzunguka mtaa hadi mtaa ingine.
Shujaaz TV.
Unajua this time tuko wapi? Tuko Route 111.
Hatuko America, guys.
Tuko Ngong, mtu wangu. Koji Route 111 tuko Ngong.
Niko Minnesota. By the way guys, mnafaa mtembee Kenya kwa huku ni kusupu, huku ni Ngong na mimi hata sijaiona hii place. Hii ni place pa kuleta mpoa wako by the way. Acheni wa plug.
Ah, maviews ziko. Maviews ziko. Koko na mpoa unaweza mleta huku juu.
Exactly.
Eh.
Alafu chekini wase, mimi napenda sana kusikia kutoka kwenu kama kawaida, na ndio maana tumepatia namba yetu ya WhatsApp 0718921170. Show ikiendeleanga, wewe tuambiange venye una feel, venye unaona etc.
Kumbuka. Kumbuka kama uko mtaa bado unaweza tupata kwa social media platforms zote, ikuwe Facebook, Instagram, TikTok, all of them are Shujaaz Kenya. Sawa, usiwahi ogopa.
Endo hiyo. Alafu cheki sasa, kuna hii kitu mimi napendanga sana inaitwa STRA.
Yeah.
Unajua sasa mimi ni addiction. Mimi ni addiction.
Wewe ni addiction.
Nilikuwanga na curiosity nikasemanga, hii STRA lazima ni watch. Na sasa tunaenda kuingia kwa episode ingine moja moto.
Yeah.
Tucheki venye kulienda.
Sawa basi.
Track kila block.
What's new?
Ugali na sukuma. Hata na feel ni kama zitaanza kumea kwa tumbo. Na kombe kupata mayai hata ni ngori. Alafu ule falasi yako karibu kukuja kuitisha rent. So unajua ni next week. Not to mention hatujalipa Jemo. Na amesema lazima tu clear deni ndo tupate supplies. Na shampoo ndo hizo zinaisha.
Yaani watu wako huko nje tu wanaosha pesa, si tunang'ang'ana na kuosha vitu vichwa za watu huku ndani.
Mi na suggest discounts.
Achi, ni pesa tunaongeza ama tunapunguza?
Lazima tutafute njia ya kuleta macustomers kwa hiyo mlango. Tunaweza sema hata ni offer ya this month.
Achi, mi naona, unaona hiyo story unasema ya discount, wacha tupee wase wenye wanatuletea referrals. Ukituletea msee, unapewa 50% discount next time unakuja.
25% discount, 50% discount ukileta mtu.
Sawa basi. Alafu hiyo news tuna spread aje?
Teresia, ni nini umezuba hivyo? Inafaa uanze kurun social media zetu. Imelala na uko tu hapo unaangalia majamaa social media. Haya. Shika udistribute hizi flyers. Na ukipatia kila mtu unamwambia tunapeana 25% discount na 50% discount ukileta mtu. Alafu unaweza piga mapicha kadhaa, alafu uzipost na kwa caption unaandika information nimekwambia. Sawa?
Mbona tusi print tu poster zingine zenye ziko na information yote?
Ah, very nice. Uko na pesa? Exactly.
Uko fiti?
Mimi niko fiti man.
Naona unaongezeka.
Eh, kabisa bro. Venye tu tuliongea. Mimi nacheza chini.
Lazima ufanye hiyo shughuli hapa.
Aki usiniambie bado Joy haja kucall.
Was. Imagine nimetoka kuona picha zake akiwa huko Coast na wasichana wengine. Mi niko hapa nangoja mtu anipigie.
Uko sure ulikuliwa kitu kilolipop ama ulitafuna kimiwa?
Chebi, hii inakaa funny kwako. Nilipatia huyo msee uvirginity yangu, future yangu.
Na wewe, acha kwa dramatic. Hiyo si nyota ati ameshikilia hivi kama nabii fake akakufungia maisha.
Ameni hurt. Ningejua singekusikiliza. Uliniambia nikipea msee virginity yangu atanipenda for life. Sasa ameniuse na akanidump.
Sis, acha kwa dramatic. Hiyo kitu si sabuni ati ikitumiwa inaisha.
Unajua nini, niko na shughuli, unanisumbua.
Sasa unanikasirikia na probably wewe ndio ulijiletea hizi shida zote. Julienda kustriptease huko design ya kigosho. Muone, kadem kwa ushogopa kananiletea stress.
Sasa
Poa sana.
unaendeleaje?
Kutulia tu. Mbona unakaa ni uko na stress hivi?
Ah, si tunajikuna tu kichwa tutaongezaje ma clients huku ndani.
Ni chopi. I'm sure utasort hiyo story.
Bidhaa, na appreciate kitu ulifanya, ulipatia Mwasi do za rent. That was so Admirable of you.
It's nothing. Kuokolea tu bro.
Z. Actually ni very rare kupata mse loyal. That was so caring of you.
Asante. Na mean a lot kutoka kwako. Alafu Achi, I'm sorry for
It's okay. Ah, hiyo story ilipita. There's no need kurevisit story ilipita. Plus, kitu tu nilikuwa nashangaa ni mbona uliniachanisha hivyo, alafu
Ah, wewe ndio ulikuwa umechachinja chwani, si ndio? Ah, ya. Iza manze, iza manze. See you next time. Aya wazi.
Sawa, baadaye.
Baadaye.
Sawa.
Leo uko na customers wangapi?
Kaa watatu hivi.
Leo itabidi tumetia bidii. Especially juu ya customers wetu wa kila siku. Before hata tufikirie kuhusu hao customers wanakam. Unajua business mingi zimebuildiwa na return clients.
So unajuanga mimi nakuanga on point kila saa. Labda wewe ndio utie bidii.
Kujichocha pia ni muhimu.
Umepeana flyers zote?
Yes.
Na feedback imekuwa aje?
Feedback iko poa. Nimeposti stuff Instagram. Wase wakasema hizi deals ni poa.
We, uko poa?
Eh, niko sawa.
There's no development. Manze afadhali tungechagua nguruwe man. Kuzu mama ile tamaa ako nayo, anakula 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 na ashibi.
Wa!
Yeah, singenge ni ng'ombe my friend.
Ah, asante, asante.
Boss, wewe ndio unafaa kwa MCA.
Asante.
Karibu tena.
Unajua ulisema there's no need to apologize, but tafadhali accept this kama a symbol of that.
Oh, Jonte. Nani alikwambia napenda white chocolate? Thank you.
Hiyo siku beshte yangu ilikuwa in trouble. Story na madeni. So vile niliona one of the people wanamdai in that area, nilikuwa nakimbia kumuona. But ningejieleza kwako kwanza.
Usijali. Umemake my day. Aki, I love white chocolates. All is forgiven.
Achi, customer.
Oh, karibu.
Sawa, si baadaye.
Sawa.
Hii mrembo, nitakufurahisha. Hebu tuende.
Mam, walai usijaribu.
Unadhani nitabishana na wewe? Hebu toka mbele yangu.
Mam, sitakubali chenye ilinifanyikia ifanyikie Stacy.
Ni nini yenye nilikufanyia yenye huwezi jifanyia already? Toka!
Hey, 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 hey. Hii kisirani yote ni ya nini? We madam, si nilikulipa, nishakulipa pesa yako.
We na we nyamaza.
Ala! We msichana, hebu ongea na adabu.
Afadhali muniue, lakini hamtoki hapa na Stacy.
So unadhani utanizuia? Na kupea only 2 seconds Makena. Toka!
You are wasting my time.
Mrudishie pesa zake sahi.
Unadhani stock yote ya leo imetoka wapi?
Nadhani umeluka kichwa mkifikiria nitatoka hapa bure. Na msinipandishe hasira. Mimi ni mbaya kama nimekasirika.
Basi enda na mimi.
Wewe umepelekwa mileage ya gapi? Mimi nililipia fresh meat.
2 shots. Bei ni ile ile. It's either that ama utoke na msichana wetu.
Too short.
Now make sure usikufe na heart attack. Sikulangi maiti.
Ile Viagra nitameza. We ndio utakufa.
Alo, alo, kama kawa pale Stra kuna konga na drama kuruka. Umechiki vile China Mosa wameanzisha bizi yao ni nini?
Manze ni kama wanasafa.
Marketing hapa na pale.
Manze wanasafa sasa hivi wameanza kufikiria manze ni aje tunaweza inua hii biz tena. Because walianza kupeana madeni, unakumbuka kwanza venye Makena aliwadu bad.
Exactly.
Unakumbuka hiyo story?
Lakini hiyo idea fulani ya maflare kuna vile inazoza.
Manze inazoza tu sana na mimi napenda venye wako na forward thinking, washa rada hii kitu ni process na washaanza kusonga nayo bro.
Tusiongee lakini sana. Acha tuende tusikie cast wenyewe walikuwa wanasemaje kuhusu hii episode.
Nayo nayo.
Twende sana.
Wala My guy.
Wanapanga.
Wanapanga.
Ni nini unaweza fanya kwa biz yako to market it, sana sana kuimarket ndio wase uko nje wajue?
Mimi naweza sema kwanza kwa this time yenye tuko sahii, it's easier ku market business yako juu kuna social media. Kuna ma content creators au ndio bado influencers.
Platforms ni mob.
Kuna wewe mwenyewe unaweza kuwa na business account yako kwa the socials.
Kuna flyers.
Alafu pia unaweza advertise hizo vitu zako like very easily. Wewe tu mwenyewe without using the money, it's only your phone, wewe ndio tu una market hiyo business yako. Na utapata customers and everything.
But bado kuna hizo main zenye tunajua, flyers, kwa radio, kwa TV, kwa personally unaweza ongea, unaweza ambia wasee, nataka mkuje kwa nini yangu, mtakuja, niko na hivi na hivi na hivi.
Baida.
But sijui inakuwa ngumu sana especially ukiangalia msee kama Achina Mwas. Wamefungua salon na kinyozi huko ma interior huko ndani, si ndio? Mi kitu huwa inaona ikiwa ngumu ni kumarket biashara kama hiyo.
Umetembea in these streets of Nairobi, eh? Ukarealize most of the shops ziko na PA system. Hakuna kitu attract wasee kama kelele. There is a shop nimepita pale na napata wameweka ile serikali. So I'm like, ni nini wana market? Kufika pale wananiambia, by the way, tuko na viatu ziko hivi hivi hivi. So I feel it's one way of advertising.
Jonte, unaona kama hiyo yako hiyo unasema yuko ndani ndani. Hapo watawin watu juu kama yuko ndani ndani unapatanga kwanza ukiwa home kama ni ghetto or whatever, unapatanga kuna huyu ako na movie shop, the next one pia ni movie shop. Una get? So atawinaje customers acha ni hiyo competition, una get? Hapo kwenye unafanya unaona venyewe sio walikuwa na hizo discount. Hakuna kitu yenye Wakenya wanapenda kama discount. Hata kama wako wanabai sabuni, hiyo sabuni juu
Na vitu za bure.
Atanunua.
wameona na hata
Itanunuliwa juu
Iko na
watumiangi na
discount.
swali.
inakatanga mkono hiyo sabuni, hiyo ndo atabai juu iko na discount.
Kama audience yako ni watu wenye hawako literate, pia word of mouth husaidia.
Exactly.
Tell a friend to tell a friend.
Ile yenye yeah.
Yeah.
Campaign around your
One on one.
Especially areas zenye ziko ghetto.
business.
Yeah.
Ile yenye niki attract 10 people, 10 people will tell
Yes.
Niko na ingine.
another 10, another 10, another 10.
Ama nikikushuka
Niko na ingine.
Pyramid
unaambia una
Niko na
scheme.
refer kwa mtu mwingine.
I have a say, mimi na feel the first marketing structure unaweza kuwa nayo as a business person is your services and goods. They must be of very nice quality to everyone. Vile utanitreat, my friend, mi nitaambia mabeshte zangu, nimeenda pale Mwas ananyoa, kuna spirit ingine, nimesikia amazing.
Alafu sasa hiyo speaking of running, wewe umeona kenye Makena amefanya, wewe unaweza fanya kitu kama hiyo?
Hata ni kwa
Wewe umesema speaking of nini? Nini?
Speaking of, sio amesema sijui running.
Unasema running.
Amesema running.
kuna madhe hapa ameona ka a very new stock. Kuna stock mpya hapa anaweza fungua.
Minji, minji, minji.
Ye minji minji. Ye kwa mentality yake
Fresh fresh.
Fresh from the farm.
anataka kutumia huyu mtoto wake kujienrich.
Mimi nataka yako ile ya blue.
Akiyekangaa ati ni busy yake anatengeneza. But sasa kuna mdema hapa venye tu ma firstborn wanafanyanga. Ma firstborn, Mungu awabariki.
Mungu atubariki.
Mungu awabariki firstborns.
Hallelujah.
Unaona tu
Mungu sikia hii maombi.
Thank you.
Makena hapo ameamua, I'm taking this for my sibling.
Yeah.
Ameambia mzae, cheki, wachana na mtoto abaki.
Ameambia Masa, how far would you go?
Ameambia mzae, who will take a bullet for you?
Mokoro.
Swali, wacha niweke na kizungu.
Me, I think I can take a bullet for my sister.
How far as a sibling, eh?
Can you go?
Can you go for your sibling?
For a sibling you can go as far as you
Ah, for a
Me feel
Mi naona
sibling you can.
like you can.
kwanza for firstborns hawapendangi kuona sana siblings wao wakiteseka. Me,
Hatupendi.
Yeah.
I think I can do anything for my sisters.
We can do
Anything for my
Wow.
anything.
sisters.
But kuna wenye hawezi fanya hivyo.
Pia kuna wenye wako kila
Ile roho inaitwangwa roho ngumu.
Unajua kuna katuki
Unajua?
kuna wenye, for example, akiwa kwa hiyo situation ya Makena, there's a sibling who will reason, hata mimi nilipitia hapo.
kanakuanga kati ya siblings.
Exactly.
So hata wewe upitie hapo. There's also someone who will reason like
No.
Now,
No, that's a bitter sibling.
that.
Juu yeye bado hajawahi, like hajawahi
lakini
Not necessarily.
heal or something.
look at it this way. Okay, for Makena mimi naweza, kuna masibling wengine wanakuanga zile za nilimwambia, nilimuona hakunisikia.
By the way.
Wacha kunyie hiyo shida ujue.
Ndo alan.
No, by
Kuna mtu anaweza kuachilia just because anataka ulearn, but that's not the right way of
Yeah.
But I feel like hii situation ya Stacy kuna vulnerability like yenye inakuja na hii situation.
Banangoa.
Ah, whatever. Like huu ni mtoi, huu ni mtoi.
Oh, Stacy ni mtoi, mtoi.
And as a child, mtoi anaaminingi Kama kuna mtu anakuanga amekea mzazi trust ni mtoto.
Ni mtoi.
Hata mami hata ikiwa wrong, mami aliniambia,
Juu mzazi ni superhero.
Niambie hivi.
mami alisema hii ni right. So as in, I don't know venye mnasema ati umemuon, you should also consider like ni mtoto, as in, yeah.
Ni mtoi.
Kwanza unajua mtu huyu anakaa ni kama ako excited. Anataka kuona na huendaje, ebu kwanza leo niende nione kuko aje.
Anaenda kukula switi.
Juu kama mtoi, okay, sijui kama inakuanga hivi kwa kila mtu, but mimi nilikuwa na madhi yangu ilikuwa role model wangu, unacheki?
Yeah.
Ukiwa mtoi unaangalianga wazazi wako unasema hao ndo wale wasee Kenya wanafanya,
The superheroes.
Yeah, and they can't do anything wrong.
superheroes. So hata ukiangalia nini story ya huyu mtoi, hata akiambiwa na madhake anaona nafaa,
Cause
Question, question,
nafaa.
unajua tukigrow up.
question, question.
Hajafika ile level ya kufikiria yeye mwenyewe.
Mi na feel each and every child should be given a chance by their parent. Eh? Sit down with your child. Unataka nini? What is in you? First know. Akikwambia anataka kuwa daktari, you have experience than him or her. Guide her from there. But usitake, like mi naona wazazi wanataka watoto wafanye kitu wao wanafanya.
Usimforce apitie the same route.
Manze, ama actors wa Stra si kidogo by the way. They have so many business ideas zenye pia mimi mwenyewe nasema hizo zina make so much sense.
Si unajua nyinyi watu wa Mbogi tu lazima tuwapige hizo matips wazee. Ikuwe story ya marketing ni nini, umesikia kiongelea mambo ya maflyer hapo, mambo hadi ya kutafuta mainfluencer.
Exactly.
Exactly.
Nikawa wanaelewa hii biz vizuri kabisa. Na speaking of biz, wacha sasa tuingie story za mboka. Tuende ndani tujue hawa si wa ngoma zenyu hufanyanga nini huku hivi.
Twende sana watu wa Ngong.
Tuliona since watu wanapenda sana street food na tunapika kitu iko fiti na vitu zetu zinakuanga tu legit, ni tamu, zinapendwa na watu, tukaona wacha tu tuwawekee hata watu wa enjoy. Siku yetu inaanzanga tuamka asubuhi, tuanze na kuwasha jiko. After tumeshawasha jiko, tuwekelee maji ya kukanda unga. Tukishaekelea maji, tutaekelea dengu, tuanze kutengeneza pocket, tutazipika. After tumezipika, ndio sasa tutaziweka kwa hii stuff, alafu tuzitoe nje, na hapo ndio siku itaanza. Mtu wangu ananisaidianga pakubwa, yeye ndivyo atakanda hiyo unga, yeye ndivyo atairoll, ata make sure hii kitu imewekwa makaa, iko na makaa. Tukishatoa nje iko sorted, vitu ziko moto, watu wanakula vitu moto. Kenye inanifurahisha kufanya biz na mtu wangu ni juu tunajengana, tutafanya mahesabu pamoja, tutajua ni vitu gani tunafai kuchange, ni vitu gani tunafai kuimprove. Kufanya biz na mtu wangu pia iko na challenges zake. Juu utapata kuna mtu mwenye ana misuse pesa kuliko mwingine, kuna mwenye ana do vitu wrong kuliko mwingine. As in inakuanga tu na ka challenge, hata kama ni poa, bado tu inakuanga tu na ako ka challenge kake kadogo.
So mimi nafanyanga business na mtu yami na inakuwaga fiti tu sana, unaona? Siwezi complain, ni kusaidiana, unaona? Ni kaa support system ingine mzuri sana. Kuna time fulani hapo nilikuwa msiki, ndo alikuanga hapo micromanaging, unaona nini nini, na mimi bado nilikuwa kijana nini, lakini sasa unaona biz inasonga, bills zinaendelea nini nini, so unaweza sema ni kitu moja noma.
Naweza advise mavijana ama ma young couples wafanye tu biz na partner zao, kwa sababu pia ni fiti, inakujenga. At least unajua kenye mwingine anafanya, at least ujui hizi pesa, at least ujui hizi pesa, unajua hizi pesa si za kuiba ama ameenda akapata kwa kitu yenye si legit.
Ni mzuri sana kufanya business na mtu yako juu first thing unajua uko hapo, yako hapo, ni kuinuana, ni kujengana, 1 2 3, unaelewa? Na ni kitu fiti sana.
Alo, alo watu wa Ngong 111, bado tuko mtaa yenu, nakwambia imekuwa mboka mtaani. Umechiki vile Esther na Karago wanasukuma biz.
Nimewacheki vibaya sana na wanani inspire sana kwa sababu unacheki ka dem mwenye anapenda kusupport chali yake. Relationships ka hizo ndo muse unijenga. Sika ule chali alinikasirishanga ile time ati ana dump dem yake ati kwa sababu dem yake amsaidii kwa biz.
Alikukasirisha?
Alinikasirisha but leo nimefurahi, so tuko sawa.
Zi. Hiyo ndio inaitwa kucheza mafutani. Unaweza kuwa na mpo wako na unadai kuanzisha biz.
Yeah.
Umechiki Karago anakanda unga asubuhi.
Madhi anaziroll na asubuhi wanafungua mboka.
Manze, hao ni wase wako na akili, wako na plan, wanajua hii kitu ni process, wamejipanga na wameamua kucheza mafutani.
Hao ndo tunaitanga sambo gitu. Lakini saa hii mtu wangu nataka tuende tuone hii wiki ni imekuwa ikitrend, sawa?
Exactly. Hii ndo favorite part yangu. Kwanza last week ilinibamba na hizo madance.
Tuki set it, wewe set it. Hebu tuende tuone hii wiki kuna kaje.
Nayo nayo.
What flag is this? Ireland.
India.
India, he got it.
ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚਿਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ, ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ। ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚਿਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ, ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ।
Brazil.
Yo guys, mi napendanga what's trending sana. 'Cause sometimes mi hadi ucheki mabeshte zangu na hadi wewe ukitaka kutrend, make sure umetu DM, umetu text pale kwa namba yetu ya WhatsApp 0718921170. Na pia sana sana DM us kwa TikTok.
Na bado usiogope, utatupata kwa social media platforms zote, ikuwe Facebook, Instagram na TikTok pale Shujaaz Kenya, sawa?
Ndio hiyo sasa.
Twende sana.
Alafu sasa wase, acha tuingie mambo serious, mambo zigizaga, mambo 1 2 3, ma 1 2 kama venye ule chali alisema kwa ile ma 1 2 3.
Mambo ya ma-wisdom. Ma 1 2 3. Zako ni ma 1 2 3, twende kwa ma 1 2 3.
So kuna mse ameuliza hapa, Maria Kim swali amesema, "I need some advice. So period zangu ziliisha Friday, Saturday ikakuwa tu spotting. Spotting inakwanga ikiisha period, in case you didn't know. And then Sunday na nikakunywa P2. Is there a possibility niko na ball because I have not received my periods?" So majibu zimekam, but before that, what do you think of that?
Mi nakonga mtu wa facts, kwa hivyo I think ukienda na facts lazima uende upige confirmation yako in the right places.
Unafikiraje? Okay, na ni kama Melissa na agree na wewe kwa anasema just go to hospital for confirmation. Hiyo tu ndio naweza kuambia uko na ball ama huna ball ama una ball. Ka wewe ni Messi ama Rona?
Mhenga mwingine alisemaje?
Ka Rona? Utajua ka wewe ni Arsenal ama Manchester. Anyways, Brian amekama akasema hatuwezi bahatisha, the best thing ya kudu ni kwenda tu hapo hosi ama dispensary utest ukue 100% sure.
Mhenga mwingine huyo sasa.
Ukue sure, si ndio?
Exactly.
Aya, ndio hiyo sasa. But me personally sina maoni. Aya, sina maoni.
Hauna maoni kabisa. Nimengoja umpe maoni, but I think safety is key.
Mi naona tu nitumie protection nikuwe tu safe always, ndo nisifanye risky, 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 risky.
Safety is key. Risky. Yaitwa risky. Anyway, pia DJ Boyie alikuwa na swali hii wiki manzi, alikuwa anauliza unaweza pea beshte yako product ya biz na deni. Hey, ushakataa.
Nimekata hiyo.
Ushakataa.
I have refused. Na hata before usome comments, acha nikwambie.
Niambie.
My friend, ukitaka kupoteza beshte yako, we mpatie deni. Like kuna zile deni reasonable, but ikikam kwa biz, hapo is a no. Kama uko na beshte unapenda na ako kwa shida, heri umpatie tu hiyo do kuliko sasa mkosane kwa sababu ya deni. Si nyinyi ni mabeshte na mnapendana. Msaidie tu.
Hatujakataa. Lakini hapa kuna wahenga pia walijibu DJ Boyie. Hapa Justin alikuwa anasema kwanza kuleta ubeshte kwa biz mse hapo z. Ili tukue mabeshte nje ya job. Ikifika kwa job, that's another topic. Na agree na yeye, si ndio?
A million and a thousand percent.
Anyway, hiyo ni opinion ya Justin. Mwingine hapa anasema kutenganisha biz na ubeshte saa zote. Sawa mtu wangu, ina feel hapa wahenga kila mtu ana agree. Walai.
Hiyo ni common sense kwa sababu
Jo, I think ukikuja kwa biz na weke tena ubeshte, watu huko sana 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 juu ya hii do.
Yeah, mabeshte humaliza sana biashara na si kupenda kwao. Utapata tu unataka kusaidia msee na roho safi, but at the end of the day kutake advantage hiyo beshte yako itakula biashara yako. So lazima ukuwe smart, unaona? Hiyo.
Kuna mwingine hapo wa mwisho alisema mimi nilipoteza both of them. Azina alipoteza biz na beshte mwenyewe, una rada?
Ndio.
Exactly manze. Anyway, kumbuka kwa hii conversation unaweza tupata pale Facebook, Instagram na TikTok at Shujaaz Kenya.
Alafu pia unaweza ingia kwa WhatsApp yetu tu venye nimewashow tu sahi 0718921170. Na wale wase wakatululua bonye bonye manze, ingieni pale kwa 20308. The SMS ni free, kwa hivyo usitense, bora uko na charge kwa simu, utakuwa tu fiti.
Ni sare. Exactly. Right about now nataka niwapeleke mtu wangu kwa talent ya Ngong, tuone 111 kuna kaaje manze ikikuja kwa story ya talent, au sio?
Ndio hiyo. Manze, nangoja kuona hii talent sana.
Twende sana.
Kwa majina naitwa French Karaho and I'm 24 years old. Talent yangu ni kuskate. Nilianza kuskate 2 years ago, of which I was motivated by one of my friends. So yeye alikuwa anapenda kufanya kitu inaitwa street skating, of which sasa ni mnachukua na mkoa watu wengi, mnaenda kujibamba from one point to another point. And then unapata sasa wakienda hivyo wanapata mtu anamwambia kuja unitrainie mtoi, unapata amepata kitu kwa mfuko, ama kufanya job advertisement. Tumekuwa tukifanya kazi ya kuadvertise through skating Nairobi town ama mahali popote penye mwenye amekuajiri ama mwenye amekuitia kazi amekutuma. So sana sana tunaifanyanga kwa highway, unapata amekutuma anakuambia kukuwa na jam mahali fulani, nataka upatiane hizi flyers. Ubaya yenye watu huona kaa tunafanya vibaya kaa sisi skaters ni mainly kutumia barabara, of which unapata mtu ako na gari like wewe uko side yako, lakini anaona wewe ni kaa hufai kuwa kwa barabara, hata anaweza kugonga ama tu akufinyie tu kwa kona kabisa uondoke kwa barabara. Ile ingine ni issue na we do risks our life, like unapata anakwambia wewe toka hizo vitu utaanguka vibaya, lakini kitu yenye hawajui kuna watu wengine hii ndio biashara yetu. Unaamka unavaa kiatu unaenda kazi. Kuhusu skating na story na relationship, mi venye naweza sema kulingana na mimi, napatanga it's like any other sport ama like generally to any other relationship ukuwa nayo. Unapata kuna mtu mwenye atakuona akutamani kwa sababu uko na kiatu. Kaa venye mtu unaweza pata, kuna mtu ameona mtu ako na gari akamtamani. Skating na relationship, generally it's all about venye wewe utaiview kulingana na wewe mwenyewe. Juu unapata mtu anakuapproach juu anaonanga ukiskate, anakuambia naonanga ukiskate, naweza penda kuona mtu ana skate. Napata kaa mwingine anakusimamisha anakuambia mimi tu nataka tu kuwa tu na mpoa ana skate, of which maybe later utakuja kurealize he was never interested in who you are, but ni kenye aliona wewe ukifanya. Kwa skating maboi ndo wengi kuliko wasichana, kwa sababu one thing sisi kama wasichana huwanga hatujitumi, like alafu tuko na ile uoga ya kuanguka. Unapata msichana anakuja anakuambia, anakuapproach vizuri kabisa, anakuambia nataka unifunze kuskate, unamwambia okay sawa, lakini kutaka kujua kuskate lazima uanguke. Nakwambia haina shida, unamvaisha kiatu siku ya kwanza ana skate kidogo, siku ya pili anadunda, anakwambia hii si yangu. So utapata hadi tukienda maybe mahali fulani kuskate, unapata maybe out of 10 unapata wasichana maybe probably ni wawili ama mmoja. So kitu yenye naweza sema ama naweza ambia wasichana ama mtu yoyote mwenye uko na hapo hivyo passion ya kuskate, kitu ya kwanza ni kubali like ku overcome the fear, like fear yenye uko nayo wewe mwenyewe, hiyo ndio itakuwa your first step. Tuseme kama ni skating, the fear ya kuanguka ukisha overcome, that's all, like utakuwa sasa usha achieve a certain point, like niko sawa. Tena kitu ingine yenye ningetaka kusema ama kuambia, like usijilinganishe na kijana fulani ako hapo hivyo ana skate, unasema hapana nataka kuwa kaa ule. Unaweza kuwa kaa huyo ukifanya tu kitu moja, ukiamua ujitume. Na tena all about skating, si ati unachukua kiatu unavaa dakika 2 unatoa. Chukua kiatu, sukuma kiatu, amua kujituma and all shall be well.
Alo, alo, watu wa Ngong 111, kama kawa kama dawa, tuliwaambia talent ni massive huku. Umechiki talent ya this week vile ni unique.
Vibaya sana. Na talent ya this time bidhi imenitouch kwa sababu udem amesema, French amesema that si madem wengi uskate, but mi napenda kuskate sana. Na venye amesema lazima uanguke ndo ulearn kuskate. Lazima uanguke ndo ulearn kuskate.
Nika ku ride bike, ni process.
Walai, ni process.
Ni lazima wajue hiyo skill.
Hashtag ni process.
But then kuna hiyo complaint fulani amemake kuhusu motorist. Motorist manze wenye mko huku nje, show love. Umsee ni talent yake, lakini Bado amesema ni mboka yake.
Exactly.
Ameongelea mambo ya advertisement hapo wakiwa bado kwa hiyo skating talent yao.
Alafu kitu moja imenibamba na udem, amesema wana risking life yao kila saa, of which si ati imenibamba, but namaanisha anajituma sana na anajipush na kujitolea, yani anatry kuuse passion yake kumletea do.
Ni kujitolea. Exactly.
Sawa. So mi naweza wa advice wase wenye mnafanya skating, be careful, make sure uko na all the right gears ndo pia ujiprotect, cause magari pia ni dangerous sana, na saa hizo hauko kwa gari, mwili yako ndo gari yako basically.
Safety is key.
Safety first.
Safety is key.
Strap up.
Anyway, right about now, nataka niwapeleke to matters of the heart. Mambo ya Telemundo, mambo ya relationship. Tunataka watu wafunguke roho, sawa?
Ah, manze, twende hiyo side tu side. Actually hata mi sasa acha nikufungulie kando tukifungukanga huko.
Hata tushaongea sana tu. Sawa watu wangu, twende huko.
Mbona umeshtuka?
Ni aje ni aje mashujaa, ni poa sana kukua hapa na nyinyi. Mimi naitwa Sasino
Na mi naitwa Auntie E, na kama kawaida tuko hapa kuchangamkia maswali zenye mnatuuliza kwa hii platform ya Funguka Roho.
na mnafanya poa kuweza kutuma hizi ma message, tuna encourage muendelee kuzituma na sisi tuna promise tutakuwa hapa kuweza kujaribu kuzijibu. So niko na swali. Kuna mtu ametuma na akauliza, promise, I am a girl of 21 years, niko na chali na ako na HIV AIDS. Hakuwahi niambia kwamba anayo. Niligundua tu baada ya kupata risiti yake ya madawa na ninampenda sana. What should I do? Hii ni swali sensitive sana na tuna appreciate that tumefikiria sisi tunaweza kuwa watu wapoa kushare na sisi hii story. Ya kwanza ni don't panic. Don't panic. Ni kukuambia tu hii ni story you happen na si death sentence in any way for wewe kufind out hii story. Ya kwanza, enda uget tested. Hujasema story yote ya nini mnadu, so yetu ni kuambia tu enda uget tested kwanza, jua uko wapi, because kama utajua utashinda umeweka akili yako mawazo kwa vitu zenye hata labda hazina maana. Once umepata jibu, jua pia whatever jibu umepata, whether ni positive ama negative, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi, and definitely utapata counseling ile place yenye utaenda, whether utaenda LVCT ama utaenda kwa any other hospital ufanyiwe test yako, jua utapata watu huko wenye watakucounsel vizuri, wakupeleke through the process ndio ujue nini utafanya after. Na once umejua na ukapata hiyo jibu, usitense. Tafuta huu msee, kaa chini na yeye, muongee, mjue ni nini sasa mtadu. Hii relationship yenye uko, we uko na decision ya kumake. Unataka kuendelea na hii relationship. Kama unataka kuendelea na hii relationship, basi mtaiwork out aje? Kuna wale watu wenye wako pamoja, wenye wako na HIV na wanapata njia za kuiwork. And that's also information that you can get.
True. Na hiyo ni ukweli sana, Sasino, and na appreciate that watoi wana feel open na sisi kwa hii kipindi, kuwa open to that extent, juu role yetu hapa ni kuwajenga na kuwasaidia with whatever information tuko nayo.
Yeah. Yep.
Niko na swali ingine hapa kutoka Mresh. Tangu nipate ball, chali wangu amechange mind. Amekuwa nani avoid na parents wangu pia ni wakali sana. Hakuna wa kuni help. First and foremost, Mresh, na kufeel sana, na feel situation yako because pia mimi nimekuwa hapo. Si tumesema ni kusaidiana. Nimekuwa hapo na nataka kukwambia it's not the end of life. Maisha haijaishia hapa. Maisha huwa na challenges na ni sad that una go through what you're going through alone, lakini jua this is not the end of life. Kuna vitu poa unaweza make out of this situation. Kitu naweza kushow first ni uanze kuchange mentality yako. Clearly inakaa ni ka uko peke yako. So jipange maisha yako, uone sasa vile utaji upgrade mentally, emotionally, ndio uweze kuface hii situation iko mbele yako. Secondly, naweza kuencourage utafute mtu wako close to you. Inaweza kuwa auntie, inaweza kuwa cousin, inaweza kuwa mother wa church. Tafuta mtu unaweza chapiana na yeye ndio akupatie support, because kitu una need in this season, you need a lot of support. Na huyo mtu anaweza hata kusaidia kwenda kuchapiana na wazazi wako. Mwambie what the issue is. Juu hiyo kitu huwezi ificha for very long. Thirdly, nakwambia ujisurround na mabeshte na ufocus on your life ahead. As Sasino amesema, kuna LCVT ama ni LVCT. Unaweza visit LVCT moja, Uchapiane na counselors hapo, watakupatia professional guidance na watakusaidia kujua vile utaendelea na hii life kwenda mbele. Unaweza hata visit clinic ama hosi, uchapiane na madaktari na manurse wakuchoree picha full ndio uweze kumake a decision with information. Lakini nitamalizia tena na kusema life ijaishia hapa. Everything will be fine.
Yep. Na unaweza kuwa pale unashindwa hao watu wanafikishangaje maswali. Ni very simple. Tuko na namba ya WhatsApp, tuko na namba ya SMS. Namba ya WhatsApp ni rahisi sana. 0718 921170. Na kuna mtu always anaman hiyo line ataweza kukujibu.
Na vile amesema pia unaweza tumia SMS kucommunicate na sisi, na ujue hii SMS ni free, hautalipishwa hata hela moja. Na hiyo SMS code yenye utatuma hiyo message ni 20308. Na vile Sasino amesema kuna mtu on the other side atakujibu na atakuengage. Tuko hapa for you, so ukituchapia tutakujibu.
Alright, endeleeni kwa mashujaa. Asanteni sana kukuwa na sisi.
Hey guys, wow. Huku kuna ma-advice kibao. Cheki venye tunawasortingi.
Nakwambia anaitwa Auntie E na Sasino pale. Kumbuka uko na matters of the heart. Kumbuka unaweza tu DM pale social media zetu, Instagram, TikTok na Facebook @Shujaaz Kenya.
Exactly. Tunakuanga hapa juu yako sana sana. Alafu pia unaweza tupata kwa WhatsApp at 0718 92 11 70. Na wale wase wenye hamnanga wifi. Unajua wale wase hawananga wifi. It's a very good thing kwa sababu tuko pia hapa juu yenu. Ingieni kwa namba yetu ya 20308 to text na ni free. Aki tunawapendanga.
SMS ni free mtu wangu, usiogope.
Free of charge. Lakini tuna request tu kitu moja. Tumieni #MbogiTrue, otherwise sitasoma comment yako, sitaiona.
Haya, sasa hivi tunataka kwenda kwa shout out kwa sisi, nataka nigote champion mmoja mdeadly anaitwa Thoita Christopher Mwangi kutoka pale Kirinyaga. Haya, sawa.
Aya, mimi leo sitapea watu shout out. So nataka nipatie mashujaa wetu hiyo opportunity, so ndio hii mic.
Twende sana.
Yo, Devi hapa kutoka 111 Ngong.
Hi guys, naitwa Tani, nimetoka Ngong.
Mi naitwa Arif aka JJ Arif, mtaa Ngong 111.
Kwa majina naitwa El Ghetto Prime ama El Matado Ghetto.
Hi, naitwa Shiko. Naweza penda kushout out my mom akiwa Nairobi, my sis akiwa Nakuru and my bro akiwa Narok.
Ningependa kugotea mabeshte wangu hapo Montego Bay wakisukuma idhafu. 126 yote yote na watambua. Alafu big up to Shujaaz, keep it locked.
I love this show very much. Na ningependa kushout to three people. Wa kwanza ni my best friend anaitwa Arif, ni skater. I love him so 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 much. Wa pili ni my mom akiwa Buru, nampenda mwa. Watatu ni my sister and my family wote. I love them. Mwambie mwa mwa mwa.
Nagotea mbugi yangu pale akina Devi, Mwangi, Arif, JJ pale, big up. Na timu yake yote.
Na big up Shujaaz TV. Muri wangu pale J Arif, big up tu sana. Keep it locked, Shujaaz TV.
Keep it Shujaaz TV. Mwa, mwa, mwa.
Awo, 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 watu wa Ngong Route 111 manze, mmetumaliza sana. Episode ina come to an end, lakini lazima lazima tuseme vile tumefurahia sana manze. Nyinyi machampe sana, nyinyi wase wa Mbogi True.
Manze sana sana na mimi nimebambika sana na hiyo couple yenye iko na biashara yao manze. Hawa wase wamekill it vi deadly, wanasupportiana na ndio maana wako mahali wako sasa.
Exactly, na bado hatuwezi sahau French. French amekuwa mtu wetu wa talent this time, na umecheki vile anacheza mafutani pale ni nini?
Manze ako na mastingo, anafanya mastingo.
Ai. Anyway, usiogope, unaweza tupata kwa social media platforms zote kwa TikTok, Instagram na Facebook @ShujaazKenya.
Alafu pia pale kwa WhatsApp yetu manze usisahau. Na usifeel shy kututumia message hata throughout the week. Tukikam next week pia tunaweza soma message zako. Namba yetu ni 0718 92 11 7.
Alafu siwambie watatupata wapi mpoa next week.
Manze, wale wase wenye mnapendanga kusave mado. Namba yetu ya SMS pia ni 20308, alafu ni free na always remember kutumia #MbogiTrue.
Kumbuka utatupata hapa kila Wednesday from 10 to 11 p.m. only on NTV, sawa?
Exactly. Alafu kesho manze, Wabere na Amo wanakam ku Fanye ile kitu manze pale Nation FM. So make sure mmetune in kwa sababu pia hizo mangoma zushika.
Ziuko wa deadly.
Alafu ujue ni siku ile inakaa before.
Ai, ulikuwa umeitafuta nini ulikuwa unatafuta?
Hapana, ni pre-Friday manze, ni pre-Friday, wacha nimalize.
Ai, okay.
So kama una try ku pre-game hapo hivyo, make sure umetune in.
Haya, sawa basi, nimekuwa host wenyu wa Power Sanchez Mali.
Na mimi nimekuwa na bado mimi ni Iviona.
Haya, and at the end of the day,
The day has ended.
Mi naitwa Sasino.
Na mimi naitwa Auntie E na tuko hapa kuchangamkia.
Manze pale kwa 0718921170. Hadi earring imetoka nikifix nywele cause nakwambia this place is windy.
Haya, hii episode ni moto mtu wangu. Haya.
Sana sana sana.
Pale Nation FM usiwahi ogopa. Haya. Okay, tuanze tena.